Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. E bwana, tuko stesheni kama kawaida, Mikoi Kisugu. Habari bwana?
Habari njema, namshukuru Mungu ndugu yangu.
Sasa sisi tukajua Kisugu kitambo sana yuko visiwani Zanzibar.
Inshallah kikubwa dua tuna sala, kwa sababu Zanzibar ni kilomita chache tu. Na imani kwamba mechi inacheza saa 2:30. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, nafikiri katika watu ambao watakuwepo, Mwenyezi Mungu akipenda nami nitakuwepo.
Kwa hiyo Kisugu kama kawaida ataenda kuisupport Simba yake.
Inshallah kikubwa dua tu. Ilipo tupo.
Sawa sawa. Kisugu bwana, kabla ya kwenda visiwani Zanzibar, tuanze kwa watani wako bwana, Young Africans jana. Vipi mchezo wao umeuonaje Young Africans, mechi yao ya pili ya Ligi Kuu Tanzania Bara?
Katika mashahidi ambao hawakuwa mashahidi wa kushuhudia huo mchezo ni mimi.
Kwa nini tena Kisugu?
Kwa siku zote nasema wasitamani kutafuta dhambi ambazo nyepesi sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Huwa sina muda wa kukaa kuitazama Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo mimi ukiniuliza habari za Yanga nitakuwa nakudanganya tu.
Bwana, hujaona hata utata utata kwenye mitandao ya kijamii?
Kabisa. Shehe, mimi ukiniuliza habari za Yanga siwezi, nitakwambia nitakudanganya, kwa sababu siku zote mtu ambaye unamfahamu taratibu zake, mtu ambaye unaifahamu mila yake, mtu ambaye unafahamu desturi yake, mtu ambaye unafahamu maisha yake yakoje, mtu ambaye unamfahamu tabia yake iko vipi, ukishamuelewa mambo yote una nafasi ya kuweza kupoteza muda wako. Kwa hiyo siku zote watani zangu pindi ambapo wanapokwenda kucheza, tabia zao na taratibu zao nazijua, na ndio maana sina muda wa kuweza kutenga kwenda kuwatizama. Niwape pole sana wanaopata shida na kupata tabu. Mimi ndo wa kwanza niliwahi kusema na nitaendelea kusema, ni mwanadamu pekee sikuwahi kukubali ubingwa wa Yanga. Niliwahi kusema ubingwa huu wa magumashi, nikatoa sababu zangu akanibeza. Leo unasema kaangalia mitandao kuna utata utata wa nini? Leo ndo mnajua kuna utata utata waandishi.
Wana Simba wengine wanashinikiza kwa naandika mengi.
Bado na bado na bado nitasema na nitaendelea kusema. Na Waswahili wanasema kuna muda wanadamu wenye uelewa wote mtaongea katika lugha moja. Mpira sio mchezo wa kiuni kana kwamba watu ambao wanavyofikiria, lakini mpira ni sehemu ya moja ya hamasa na starehe ambayo watu wanaenda kufanyaje, kwenda kuipata.
Ndio. Bwana Kisugu, jana kuna tukio ambalo limetokea. Sasa umesema hujaangalia mechi. Sasa tukikuhadithia Kisugu utachambua nini kweli?
Na wala sina sababu na wala sitaki mimi nihadisie. Tabia na mila za mtoto wangu wanazijua, tabia za mila za babu yangu wanafanyaje?
Ulitegemea mtani wako angepata goli moja kutokana na nature ya mchezo wa jana?
Football, mpira, unaweza kupata goli moja, unaweza kupata mbili, inategemea na namna ambavyo ulivyoamka.
Bwana, nimefurahi sana.
Nani kafly?
Mtani kutopata matokeo ambayo kwake yeye labda aliyategemea.
Mimi nasema mechi sikuangalia na sina muda huo.
Sasa turudi kwenye mchezo wa leo, Simba Sports Club dhidi ya Azam FC pale visiwani Zanzibar. Kwako wewe Kisugu, unategemea unaenda kuwa ni mchezo wa aina gani? Mchezo ambao upo kwenye ardhi ya Kizimkazi.
Mechi itakuwa rahisi, mechi itakuwa ngumu sana. Lakini dhamira ya Simba na nia ya Simba kuona tunachukua point 3 dhidi ya Azam. Tunawaheshimu Azam. Unapozungumza katika timu bora tatu katika Tanzania hivi sasa lazima uhitaji Azam Football Club. Moja, na wachezaji wazuri, mbili, na technical bench bora ambalo ni jipya, tatu, ina management ambayo iliyokuwa bora. Mimi naamini ni ya Azam kushiriki kwenye ligi na wao kuwa mabingwa, na wanajua moja kwa mabingwa ni kukusanya kila pointi katika mechi ambayo unafanyaje, unakwenda kukutana nao. Kwa hiyo tunaingia kwa heshima kubwa, tunawaheshimu, lakini tunakwenda kuchukua point 3 dhidi ya Azam Football Club. Azam ni wazuri, sisi ni wazuri zaidi. Azam wanahitaji mashindano ya kimataifa, sisi tunahitaji zaidi, kwa sababu tunachokiamini wana Simba, kwa nafasi yetu, kwa ukubwa wetu, kwenda shirikisho, naamini kwamba kidogo tunajiona kwamba tumeshuka. Mahitaji ya Simba, ukubwa wa Simba ni kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hatuwezi tukaenda katika hayo mashindano maana yake bila kufanya vizuri kwenye ligi ya NBC. Safari imeanza. Tulichukua point 3 na magoli mengi kwa Tabora.
Tukachukua point 3 na magoli mengi kwa nani wale? Singida Fountain Gate. Leo tunakwenda kuchukua point 3 na magoli mengi dhidi ya Azam Football Club. Yapo. Ndio timu ambayo hivi sasa tuna clean sheet, hatujaruhusu goli kwenye mashindano haya. Katika mechi mbili tunafanyaje? Tulizocheza. Dhamira yetu na nia yetu kuona namna ambavyo rekodi hii tunaitengeneza mwaka huu. Inawezekana inshallah, Mungu akimpendeza, na namna ambavyo tulivyojiandaa, sifikiri mwaka huu Simba Sports kuruhusu goli 4 katika ligi ya NBC.
Katika mechi 30.
Yaani sifikiri. Tuna ukuta bora, tuna wachezaji vijana, tuna mwalimu anauelewa mkubwa. Na hii leo mkitaka kujua, nendeni mkapiga mahesabu toka mwalimu Fadlu aingia na zaidi ya mechi 9. Maana yake ukichukua mechi za kirafiki na mechi za nini? Za mashindano, tumeruhusu goli 3 tu. Na hizo goli 3 tunakwenda kuziruhusu. Nyinyi waandishi wa habari ndio mnasema Simba hii inafanyaje? Inasukwa. Sasa kama mtu amecheza zaidi ya mechi 9 ameruhusu goli 3, Simba inasukwa ikisukika na ruhusu goli ngapi kwenye mechi 9? Ila nendeni mkawaambie, nendeni mkawaeleze. Nyinyi mnawaita wachambuzi, mimi nawaita watabiri. Na sasa hivi wamepita kwenye utabiri, sasa hivi wamekuwa comedy.
Heshima bwana Kisugu.
Wamekuwa comedy. Sasa hivi kuna baadhi ya waandishi wa habari katika baadhi ya vitu wamekuwa comedy, ambao nyinyi mnawaita nani? Mnaita wachambuzi. Leo jana kuna mchambuzi nimemsikia tena mdogo wangu anasema kabisa Simba anafungwa na Azam. Huyu si comedy. Paulo Mkai yule. Mimi nawasema siogopi mimi watu wadogo wale. Hawanisumbui chochote mimi. Yaani wale mimi wanisumbui mchana, wanisumbui usiku. Hawanisumbui na mvua, hawanisumbui na jua. Shehe, mimi Mzalamo. Nimetoka Filbadi Inkana Intadi ila Murwa, kijiji kilichopoa. Ukiingia asubuhi watu wafanya kazi, lakini jioni wanapiga mchele na tasi. Nendeni mkamwambie Mkai aache kwa comedy. Hatujakataa kufungwa, yeye amesema. Maana yake kisema ona kwa kituko. Sasa nendeni mkamwambie yeye anakufa lini. Yeye si mtaalamu, anajua ya kesho yake. Nendeni mkamuulize Paulo Mkai. Yeye kasema Simba anafanyaje? Inafungwa ili yewe mkweli. Nendeni mkamuulize Kisugu katutuma, anasema wewe kwenye dunia utaondoka lini? Yaani siku hizi hata ndugu yangu Mkai naye kawa kituko. Jana juzi alianza Hans Rafael, leo kaenda Paulo Mkai. Kazi wanayo. Huu ndio ubaya ubwela. Neno la ubaya ubwela, vitendo vyake wazee wenzangu watanielewa. Kama mtaalamu mmoja alikuwa anaitwa Tekelo, akikupa usimba wake nga unasema mwenyewe. Sasa hivi wanaanza kusema umekuwa tabiri Simba kesho anafungwa. Waulize wao wataondoka lini kwenye dunia. Ika. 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 Yeye angetumia neno ina. Kwani shule hajapita?
Wana Simba wanaambia nini kwa kumalizia ambao wanakutazama hivi sasa?
Kikubwa niwaambie wana Simba wasimame kwenye dua na sala, ili kuhakikisha tunaiombea timu yetu inakwenda kupata nini? Matokeo mazuri. Naamini kuna watu wataiwakilisha Simba Zanzibar, na kuna watu watabaki Dar es Salaam, kuna watu wako Mbeya, kuna watu wako Iringa, kuna watu wako Songea, kuna watu wako Lindi, kuna watu wako Mtwara, kuna wako Mwanza. Dua zao zinafika juu ya timu yao. Waombee vijana, Mwenyezi Mungu aendelee kwa afya njema. Inshallah mimi naamini kwa namna ambavyo maandalizi tuliofanya tunakwenda kuchukua point 3 dhidi ya timu bora ya Azam Football Club.
Sawa, Kisugu, chini ya Mwalimu Fadlu timu inaonekana kucheza vizuri, lakini pia hata mashabiki mnaonekana kujiamini na hata ile confidence, kwa maana ya kwamba kujiamini kupitiliza. Simba ya Mwalimu Fadlu na Simba ya mwalimu aliyepita hivi karibuni, tunamzungumzia Mwalimu Robertinho, ina tofauti gani?
Nyakati kila mwalimu alitenda vizuri alivyokuwa katika Simba. Lakini siku zote wanasema mla mla leo mla jana. Tumzungumzie Mwalimu Fadlu. Tumzungumzie mwalimu ndio tunaye, ndio ambaye tunahitaji kumpa sapoti.
Leo hii ukiturudisha kwa Robertinho hatuwezi kukataa, na tunathamini mchango wake na tulimshukuru wakati anafanyaje, anaondoka. Sasa hivi tuko na master na taarifa ambazo ninazo sina mashaka, Fadlu kashamnyima mtu kibarua huko. Mwalimu Al Ahli Tripoli kashabeba mabegi yake kaondoka Libya. Wanamuonea shehe. Wewe unazo hizo? Wanamuonea. Simba ile kuna watu wengi watakosa kazi. Simba ambayo inaendana na wakati. Simba ambayo ina vijana. Simba ambayo wachezaji wake wanaanza mpira dakika 90 na kunywa maji mara mbili tu. Kabla ya mpira na off time dakika 45. Nimesikia jana Madumu alikuwa anatafuta kwa maeneo fulani mpaka maji yalikata. Kila akenda ngoma haipo hiyo. Watu wanapumulia gesi.
Sawa Kisugu, mimi nataka ukate kiu ya mashabiki wanaokutazama na hata waliokuzunguka hapa na kurudisha nyuma kidogo. Kuna sehemu umezungumzia unasema unaweza ukamshangaa mtu ambaye anaumiza kichwa sana kuhusu Yanga. Wewe umedai ukiwa ni mmoja kati ya watu ambao ulisema utakuwa mtu wa mwisho kuamini namna Yanga wanavyotoa ubingwa kwamba wanauchukua kihalali. Kwa maana yake kwamba kuna njia zingine ambazo wanapita huenda mtu asikuelewe, ni kama fumbo. Sasa kwa mtu ambaye, kwa sababu kuna watu wengine wanataka angamuliwe kabisa kwa faida sasa ya mtazamaji mwingine ambaye hajakuelewa, ulikuwa unamaanisha nini?
Mimi nafikiri mwandishi umeninukuu vibaya nilichokizungumza. Nilichosema kwamba mimi niliwahi kusema baada ya mwandishi upande wa kushoto hapa kunihoji namna jana mechi ya Yanga ilivyokuwa, na yeye ndo akasema kuna malalamiko mitandaoni. Mimi nikamwambia mimi sikuwa shuhuda kushuhudia hiyo nini hiyo mechi, ila nikasema mimi niliwahi kusema, na mimi ndio mtu ambaye nani mtu wa mwisho kuamini kwamba Dar es Salaam Young Africans mwaka jana alichukua ubingwa kwa halali. Mimi sio mara vizuri, mimi ni mtu wa mwisho kuamini kama Yanga alichukua ubingwa kihalali.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.